Niseme kama Watanzania, lakini pia kama watu ambao wanapenda mambo yao yaende vizuri, ushaelewa eh? Watu ambao wanapenda mambo yao yaende vizuri, mbali tu na kwamba wanapenda mambo yao yaende vizuri, kama watu pia ambao ni wajamaa, tumekuwa tukiishi kwa ujamaa kwa muda mrefu sana sana sana, tunapendana, hatuangalii ukatokea wapi, hatuangalii masuala ya ukabila na vitu vingine kama hivyo, mpaka teknolojia ilipo shamiri, yani zilipokuja hizi haya majukwaa ya kijamii ndio yamekuja kutupatia tabia ambazo mimi sikuwa najua kama tunazo. Ndio nimeanza kuona watu wakizungumza vitu ambavyo si vya kiungwana, na ndipo ambapo nilipoanza kuwaona watu wakisema vitu ambavyo kana kwamba wamerukwa na akili. Yani mtu anasema kitu ila ukiangalia unaona huyu mtu kama karukwa na akili. Ni mambo ya hovyo yanaendelea mitandaoni, ya hovyo mno, ya hovyo mno. Na kwa bahati mbaya ni kwamba yanakuwa ni mambo ya hovyo mno katika mambo ambayo yanahitaji watu watulize vichwa, katika mambo ambayo yanatuhitaji kama jamii tusaidiane, na katika mambo ambayo yanahitaji pia kila mmoja wetu aparticipate, atoe mchango wake, aidha wa hali aidha wa mali, kwa maana kwamba hali ndo ile kufariji pia, hali ndo hiyo, hali na mali, aidha kwa hali aidha kwa mali, kufarijiana. Lakini watu wamekuwa wakizungumza vitu vya hovyo sana tangu tumeanza kupata taarifa ya Haitham Kim kuzidiwa na maradhi. Mashabiki mmeniangusha, mashabiki mmeniangusha sana. Na kama ambavyo huwa ninazungumza upande wa wasanii, na leo pia inabidi nizungumze upande wenu wanangu. Kuna mambo tunayafanya alafu yanakuwa sio mambo sawa. Kwa mfano, watu wanakwenda wana comment kwamba juzi tu alikuwa Dubai, juzi tu alikuwa Dubai. Hii ni hoja ya kiakili, ukisikiliza unaona kama ina make sense, lakini hai make sense kabisa. Mi kuwa Dubai haina maana kwamba mimi nina hela ya kujitibu maradhi ya milioni 200. Haina maana hiyo. Mi kwenda Dubai haina maana kwamba eti nikitoka Dubai nikiumwa sihitaji watu wanisaidie kwa sababu tu nilikuwa Dubai. Kwani Dubai si sehemu tu kama Kariakoo? Tofauti ni kwamba watu wanaenda na ndege, wanasafiri kupitia ndege. Mbona Mwanza mnaenda na ndege makwenu? Mnazo hizo hela? Au mashirika yetu ya ndege Tanzania yanapandwa na matajiri tu kama kina Mzee Bakhresa? Ndo ukweli huo. Kwa hiyo mtu kwenda Dubai au kutokwenda Dubai si hoja. Mtu kuposti yuko Dubai au kutokuposti kwamba si hoja. Hoja ni kwamba mwenzetu anaumwa, tunatakiwa tumsaidie. Hiyo ndio hoja. Alafu panatokea watu wana mock, panatokea watu wana mock. Mkiposti mitandaoni mnaposti maisha luxury tu, Dubai wapi, mna magari, mna majumba. Bro, kama hujui mimi nikwambie kitu, dadangu na kakaangu, maisha ya entertainment ni kwa ajili ya kuwaburudisha watu tu. Yapo kwa ajili ya kuwapa watu burudani na kuwa inspire watu wengine. Sasa hauwezi ukawa unataka kuwa inspiration kwa jamii, kioo cha jamii, alafu unaonekana mchafu. Unapeleka nini sasa mtaani kama wewe mwenyewe ndio kioo cha jamii alafu mchafu? Hauwezi ukawa unawa inspire watu ambao mitaani sasa hivi kuna watu wanaumiza vichwa, wakabebe zege, wakafanye 1 2 3 wapate mkate wao wa siku, na wanataraji kuna siku watasogea sehemu, alafu wewe ndo kama kioo unaonekana kama umejisandia, yani unaposti vitu vya ovyo ovyo tu, yani umaskini umaskini, mambo mabaya, kana kwamba wao wenyewe watajiuliza, kwani huyu kazi anayoipata hapati riziki? Kama anaipata kwa nini asituoneshe pia hivyo vitu kwa ajili ya kutuinspire? Nayo pia yapo hayo. Kwa ndugu zangu, tuwe tunatanguliza kuoneana huruma yanapokuja mambo kama haya, na mjue pia kwamba mwalimu utamkuta na fimbo na chaki, na msanii vivyo hivyo pia utamkuta katika mazingira ya kazi yake. Kila mtu anajitambulisha kwa jamii kwa namna ambavyo anaweza kufanya biashara yake. Huwezi kumkuta muuza duka duka lina vumbi, unga umeenda kila sehemu, nyuki wa momo ndani, ndege, nzi, alafu eti kavaa suti na suti haina hata kitone cha unga. Huwezi kukuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ambayo mnayoyaona kwa wasanii ndiyo maisha ambayo wao wameyachagua, au ndiyo kazi ambayo wao wanafanya. Hakuna haja ya kutukanana na kusemana vibaya eti kwa sababu tu we ni msanii Wasanii mpo wangapi? Wasanii mpo wangapi? Kwa nini wasanii wenzako wasikuchangie? Huyu aliyekwambia kwamba wasanii wana vitu kama hivyo ni kina nani? Kwa mfano nikienda kwenye page ya Alikiba, kuna mtu ameandika akasema, mbwembwe wanasemaga wamenunua mawigi na ma-iPhone ya mamilioni, alafu tukicomment kwenye akaunti zao wanachagua mabosi wenye followers wengi ndo wanajibu komenti zao. Tukiomba picha mabouncer wao wanataka kutupiga. Sasa ushauri wangu wapambane. Alikiba akaja dakika kama 46 zilizopita, na mnukuu Alikiba hapa. Anasema hakuna sababu ya kuandika negativity, ndio maana wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Na ukiona mpaka tunaposti mwenzetu, basi ujue tunahitaji nguvu ya ziada kutoka kwenu.